Thumma inna alhamdulillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ni furaha kuweza kukutana na talabatu ilmi wenzangu ambao kwamba sote lengo letu ni moja, ni kutafuta ilmu, kuweza kufaidika sisi wenyewe na kufaidisha wengine katika mujtama wa Kiislamu. Amri ambayo kwamba imetoka hapa kwa mashekhe zetu tushiriki katika kutoa irshad, licha ya kwamba hatustahiki ama hatujafikia huko sehemu za kutoa irshadi, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji hizo irshadati ili na sisi tupate mwongozo kutoka kwao, lakini imtithalan lilamri, na kama kutukua ishara kutoka kwa wao, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na sisi katika wale ambao kwamba wataweza kuwa na irshadati na kutoa irshad kwa wengine baada ya sisi kupata rashad kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa talabatu ilmi ambalo kwamba tunatakiwa tuwe nalo, kwanza ni ikhlasu nia, kutakasa nia zetu, kwa sababu ilmu mpaka nia, utie nia, uazimie kwamba mimi nataka kusoma. Sasa katika nia kama hii uwe na ikhlasi nayo, uitakase nia yako kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, iqra bismi rabbika, soma kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hii ambayo kwamba ameteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio inaotupa mwongozo mzima katika masala ya elimu na nia ya kusomea. Ikiwa hatutakuwa na ikhlas au ikiwa malengo yetu yatakuwa ni mbali na malengo ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka, ndipo pale tutajiona twasoma, lakini elimu zetu ziwe hazinufaishi, waliyadhu billah. Katika miongoni mwa waliotoa irshad kwa wanafunzi ni al-Imam Ali karramallahu wajhahu, katika kumhutubia mwanafunzi akisema kwamba ala la tanalu al-ilma illa bisittatin. Nadhani mimi nitashika tu hapo ili tuwatie wenyewe waweze kueleza. Imam Ali asema kwamba kupata elimu mpaka upitie mambo sita ama uwe na mambo sita, au mambo sita haya ya kupate, ndio pale utakuwa umetabikiana au umetabikisha wanafunzi na upate ilmu ambayo kwamba ni yenye ambayo kwamba waisemea. Ala la tanalu ilma illa bisita, hupati elimu ila kwa mambo sita. Saumbika an majmuiha bibayani, katika mambo sita ambayo kwamba al-Imam Ali ametueleza, jambo la kwanza ametaja dhaka, kuwa na akili au wekevu au kuwa mwerevu, kuwa mjanja, akili yako yafanya kazi, yani kuwa bright. Dhaka. Na dhaka ni hupatikaniwa kwa njia mbili. Pana dhaka ambayo ni laduni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Pana na dhaka ambayo kwamba ni kasbi, kujisumbua. Usiseme mimi sina akili au mimi sizishiki au mimi sizipati ikawa ndio basi. Pana dhaka ya kasbi, ujisumbue, ujikalifishe. Kwa nini ukubaliane kwamba huzipati? Usishindane mpaka uzipate. Na wengi twaona katika wanazuoni ambao kwamba walikuwa labda tukisoma tarehe zao nyuma, ilikuwa hawazipati madrasa, hawazishiki, akili mzito nini, lakini wakashindana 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 na akili zao mpaka wakazilainisha.
Akili zikalainika, wakaweza na kuwa wanazuoni wakubwa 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 kama kina Ibn Hajar na wengineo ambao kwamba walikuwa tu huku kwetu Afrika wapi, watu hawazipati kabisa, lakini baadaye kwa ile bidii, dhakaa kwanza. Pili ni hirs, dhakaun wa hirsun, uwe na hirs, uwe na pupa. Ona mambo mawili yashikana, dhakaa na hirs. Yaani ukiwa na hirsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa dhakaa. Ukiwa na hirsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa dhakaa, na ukiwa na dhakaa wewe mwenyewe utakuwa na hirsi pia. Maadamu akili yako iko sharp, utakuwa na pupa ya kutaka kujua kila kitu. Lakini ikiwa huna dhakaa, lakini unao bidii mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia kwa jicho la huruma, huyu hivi alivyo na bidii, acha na mimi nimjalie, nimruzuku nini? Nimruzuku akili, dhakaa, hirsi, kuwa na pupa. Si wewe ulale, wewe huingii darasani, wewe hutwalii, wewe hufanyi lolote, kisha wataka kuwa na mtu. La tamannaita an tumsiya faqihan munadhiran bighairi ana, ambao kwamba aljununu fununu. Tumefahamiana, si kwamba utapata ilmu tu bure bure hivi, mpaka uwe na nini? Na hirsi, dhakaa wa hirsi. Tatu ni istibar, kuwa na subra. Hakuna mtihani kama kusoma, hakuna mtihani kama kusoma. Kando mitihani kuepuka kwenu, toke kwa mama yako, toke kwa baba yako, hata ndugu zako wote, acha hizo. Acha mtihani wa kula, labda hakuna kula, acha zote. Mtihani sijui wa kuingia klasi alfajiri, acha zote. Mtihani tu mwalimu kwamba mzuka, kila bado wasoma wewe mzuka wewe, enda kama mzuka na mtu mwingine usikie utakuwa mkali nini, lakini kila siku mwalimu atakwambia nini? Mzuka. Kuwa na subra wewe, usubiri lile neno la kwamba mzuka kila siku, mzuka wewe, uzipate wewe, juha kadha, matusi kila aina mwalimu atanini, atakutukana. Adhabu kila aina mwalimu atakupatia, utatumwa, utafanywa hivi, utafanywa hivi, utafanywa hivi. Wewe na istibar. Na hata Imam Ali utaona hakutumia jina neno la wasabrin kusubiri, ametumia neno istibar. Inaweza iftaala ina maana ya takalluf, yani ile subra ujilazimishe nayo, hiyo ndio dabi yako. Wastibar, subra muhimu katika kusoma, usubiri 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 kila shida ambayo kwamba utaipitia, baadaye utakuja kuvuna yale matunda ambayo kwamba ulioyapanda. Wastibar wa bulgha, na kula, hakuna kusoma njaa. Upate kama una njaa huwezi kusoma. Waweza tafsiri njia mbili, bulgha ule kidogo, bulgha upate kula pia. Maanake ukishiba sana husomi, ukitokula pia husomi. Ukishiba sana utasinzia, ukitokula utakuwa na nguvu za kuingia darasani. Kwa hiyo kupatikaniwa bulgha kiasi, usipitishe mpaka wala usijifanye wewe huli sana wote kabisa. Upatikaniwe nini? Bulgha, tonge. Wa irshadu ustadhi, wastibaru wa bulghatun wa irshadu ustadhi, upate hizi irshadat, mwalimu akuongoze, akulekeze, fanya hiki, soma hiki, twalii hiki, ona ukitaka kupata somo fulani pitia hapa. Irshadati utazipata, si kwamba utajisomea mwenyewe. Irshadi ni kinyume ya mtu kujisomea. Mimi lazima kwani niingie darasani au ni lazima mimi niende kwa mwalimu fulani? Mimi bwana, simu ziko siku hizi, acha niingie tu kwa Google hapa ni download kitabu gani nataka Sahih Bukhari, nachukua Sahih Bukhari wasoma, au wa download shekhe, wasikia mawaidha yake, na wewe wanukuu mawaidha, waenda kutoa misikitini. Huyu shekhe. Kuwa shekhe au kupata ilmu ni irshadu ustadhi, uwe pana mwalimu anayekupa mwongozo, anayekuonesha njia wa tulu zamani. Tulu zamani si kwamba usimalize uwe mvivu. Kurefuka zama si kwamba tumeambiwa wewe tayari bwana tulu zamani utamaliza chakula madrasa, watakana nafasi wengine waingie, wewe huko tu wewe. Tulu zamani maana yake ni yale maneno ya Sayyidina Ali aliyoeleza kwamba amaluna hadha min almahdi ila allahdi, maisha yako yote uko kwenye ilmu, ndio tulu zamani.
Tulu zamani sikukaa madrasa sana, nimesoma miaka 20 mimi Irshadi pale Lushoto. Soma miaka 2 tumalize barnamiji za masomo ende ukafanye kazi. Lakini tulu zamani nazungumzwa hapa ni wewe kuwe uko ndani ya nini? Ya elimu, uko ndani ya taalimu, uko ndani ya taalum, ujisomeshe, usomeshe, na uko ndani ya elimu, uitumikie nini? Uitumikie elimu. Ndio maksud ya maneno ya Imamu Ali kusema kwamba watulu zamani. Mimi nimetabaruk tu kutekeleza amri hizi beti mbili tu za Imamu Ali. Tutasikia zaidi kutoka kwa mashehe zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi.